Tumepita kukagua maeneo yaliyoathirika, na mimi niungane na Mheshimiwa Rais pamoja na waheshimiwa mawaziri waliotangulia kusema na wasemaji waliotangulia kutoa pole kwa wale wote walioathirika na tukio hili. Poleni sana. Tumeweza mkaliona jambo rahisi tu limetokea Tanzania, na wengine wanaweza wakalizungushia kwenye kamviringo kadogo ka uchaguzi, na wengine wanaweza wakalizungushia kwenye kamviringo kadogo ka vyama vya siasa. Mimi niwaambieni, mimi nimekuwa mtukutu wa kufuatilia mambo ya Pan-Africanism tangu harakati zile nimezifuatilia za mataifa, kuanzia yale yanapata uhuru na yalipopata uhuru na jinsi yalivyoenda. Fuatilieni. Niwaombe wa Tanzania tuwe makini, tuilinde nchi yetu. Vijana wa Tanzania, tuilinde nchi yetu. Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Na niwaambie wana Dar es Salaam, Tanzania si mali ya serikali, wala Tanzania si mali ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vipo kwa sababu kuna nchi inaitwa Tanzania. Si mali ya vyama vya siasa wala si mali ya serikali, ni mali yenu wa Tanzania. Tanzania ni mali yenu wa Tanzania. Nimefuatilia tukio na nimefuatilia hapa nilipopita. Ni ngumu kuamini kwamba hayo yametokea nchini kwetu, na baadhi ya watu wanachukulia kamviringo kadogo namna hiyo. Ukisema hawa wamechoma tu miundombinu, miundombinu hii si mali ya serikali, inaitwa miundombinu ya umma. Hii si mali ya serikali. Na hata palipoharibika mtajinyima tena tuparekebishe. Muulizeni hata mkulima, ni mkulima yupi anaweza akalima shamba lake na akaenda akaliwasha moto mwenyewe? Si hali ya kawaida hii. Hii si hali ya kawaida. Hakuna fedha inaitwa fedha ya serikali. Fedha ni yenu wa Tanzania, ndio inayofanya maendeleo hayo. Sasa waangalieni sasa wanaoshabikia, kwa sababu jambo hili pia limekuwa na mashabiki wengi wengi, na wengi wao hawako ndani ya nchi yetu. Hili jambo hamjaona hata viongozi wakiwa wale pale, kiongozi wa chama cha siasa yule pale yuko na kamati kuu yake, wako halijawa hata hivi. Wanaoshabikia wengi hawako hata hapa Tanzania, hawako wao, hazipo familia zao, hamna uhakika kama bado wana uraia wa Tanzania, na hata kama wanaongea Kiswahili hamna hata uhakika kama bado ni Watanzania. Wanawaambia chomeni nchi yetu, chomeni barabara, chomeni na hospitali. Mkishamaliza kuchoma hospitali, anaugua mtoto wako, hospitali ilishachomwa moto, yeye na watoto wake wako na hospitali pale pale, pua na mdomo, huko ugaibuni walipo. Wamejipa haki, wao ndio wapenda Tanzania. Mpenda Tanzania gani anayeweza kuambia uichome Tanzania? Mnajua uraia wao. Kiswahili ndio kinawafanya mseme yao, kwa sababu wanaandika Kiswahili kwamba ni Watanzania. Wengine wamehifadhiwa mahali tu tunajua. Wengine juzi juzi tu walikuwa maskini wenzetu hivi, wanaomba na vocha na hela na nauli.
Sasa hivi wameshakuwa matajiri wa kutunza vijana wa kuandika mtandaoni. Wametoa wapi hizo fedha? Na yule aliyewapa ana maslahi gani na Tanzania? Yule aliyewapa atarejeshaje hizo fedha? Wote wale mkichoma zaidi nchi yenu, wao ndo wanalipwa zaidi. Wale wanaowalipa wana maslahi gani na Tanzania? Wanawatunza. Na yasema haya na waziri wa mambo ya nje akiwepo, wajue tunajua hiyo yote.